Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumefika hapa Bungu Kibiti, lakini wakati wa safari yetu kuna kitu tulikiona hapa ikabidi tusimame kidogo. Hii ni ndege, ni helikopta, ina namba tayari zimewekwa hapa, na kinachoendelea tunamsubiri mwenye ndege aje atueleze ameitengeneza hii, anatarajia itaruka lini na anatarajia itakuwa inabeba abiria wangapi. Lakini hapa naona viti vya watu wawili, ninaona gia ya kawaida. Hii ni ndege, ni helikopta inavyoonekana. Kwa hiyo tunasubiri kuona mwenye nayo ataifanyaje ndege, itatembea au itabaki hapa ilipo.
Mashine haina, na nimefanya modification moja kwamba mashine hii, mashine ambayo naweka ambayo nataraji kuweka kwamba inakaa kwa nyuma, ambako sehemu ambako niko tobolea tundu. Hizo tundu ni kwa niaba kwamba endapo nikifunga mashine isichemshe, ipate tuseme ipate kuingiza hewa. Tundu ni hizi hapa nimezitoboa kwa niaba kuingiza hewa kwenye mashine ipate hewa hii kwa niaba kwamba isichemshe mashine. Kwa hiyo maana hapa ni kwamba mashine itakaa kwa upande huu hapa. Mashine inakaa kwa hapa. Kwa hiyo ina maana hapa kwamba nitatoboa hapa, nitaweka propela. Ili mradi ina maana kwamba nikishawasha mashine na nikishatia gia ni kwamba propela itakapozunguka ni kwamba itazungusha upanga. Na ni lazima kwamba upanga utengeze kitu inaitwa kani mvutano kwa niaba ya kurusha upanga mkubwa. Kwa hapa nyuma kuna upanga fulani hapo hapo huo nimeweka kwa temporary, naweza kusema kwamba ni temporary sio wenyewe. Lakini wenyewe ni kwamba nitakaweka nitakuwa stili kidogo, na kwa sababu upanga huu kazi yake ni kwamba upanga ambao nitakaweka hapa ni kwamba lazima nitumie moto mfano kama grill au blender yenye speed kali kwa niaba ya kucontrol ndege, yani kwamba ninapotengeneza kani mvutano upanga mkubwa ni kwamba isiyumbe yumbe.
Ulipata wazo wapi la kuitengeneza na lini ulianza?
Nimeanza mpaka hivi sasa nakaribia miaka kama mitatu hivi, na ni kipaji tu cha kuzaliwa nacho ambacho nilichokuwa nacho.
Ni vifaa gani umetumia kutengeneza ndege hii na unatarajia itaruka?
Ni kwamba natarajia kwamba lengo langu niruke, lakini ni kwamba nakosa baadhi ya vitu labda ni kama vitu vya udhamini kama mashine. Na maana sasa hivi kwa hivi sasa ni kwamba najitafuta ili mradi nipate hela kununua mashine. Lakini lengo langu ni kwamba iruke, na natumaini kwamba kwa mawazo yangu lazima itaruka tu. Sababu system zote na programu zote ninazo kichwani. Kwa hiyo natumia kipaji cha kuzaliwa nacho.
Kwa hiyo hujasoma popote?
Sijasoma popote na natunga mwenyewe. Na ninaweza kutengeneza kila aina ya ndege kwa kutumia kipaji changu ambacho nilichokuwa nacho.
Na ndege hii inaitwaje?
Hii nimeandika jina langu nimefupisha hapa, nimeandika DIH 92.
DIH 92. Tutajie kirefu cha hiyo DIH.
Anaweza kusema hapa kwa ufafanuzi kwamba hapa nimefupisha jina langu, hapa ni kwamba mwaka wa kuzaliwa, kule 06 na maana ni mwezi Mwezi wa 6.
Hili ni jina lako, umezaliwa mwaka 1992 mwezi wa 6. Tarehe ulikosa sehemu ya kuandika?
Nafasi ni kwamba imetosha kwanza sehemu ya kuandika nani.
Ndege hii inakusaidiaje? Imewahi kukuingizia uchumi wowote? Inakusaidiaje hapa kijijini?
Nadhani nikasema kwamba niingizie chochote isipokuwa ni kwamba kwa kipaji ambacho nilikuwa nacho tokea zamani. Kwa hiyo ina maana kwamba najiendeleza, sikati tamaa na naamini kwamba nitafikia malengo.
Elimu yako ikoje na tupe historia kidogo ya shule yako.
Elimu yangu ni kwamba nimeishia darasa la 7.
Darasa 7 wapi umesoma?
Nilisoma Utete nikaja kumalizia hapa hapa Msafiri Bungu darasa la 7.
Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa 7 kitu gani kiliendelea hapo?
Nilifikiria kwa kuwa na kipaji kikubwa cha swala la utengenezaji wa ndege, nikafikiria jinsi gani ya kufanya, nikaona eneo haina shida, bora ni at least nipeke geji ili mradi nipate kwamba nipate hela kwa ajili ya kwa niaba ya kuanza ujenzi wangu ambao niliotarajia.
Una kipaji na elimu yako ni darasa 7, na nini kitu gani sasa unaomba sasa hivi ufanyiwe ili ndoto zako zile zitimie, na ulikuwa unatamani kuwa nani?
Mimi nilikuwa natamani kwamba niwe fundi mkubwa na tishio. Endapo kwamba nikipata mdhamini wa kunidhamini kwamba bwana kwamba nahitaji nini na nini ili nifanikishe malengo yangu.
Mbali na kutengeneza ndege, shughuli zako nyingine zipi unazifanya kijijini?
Ni kwamba na shughuli nyingi, ni kama moja wapo ni fundi pikipiki na pia ni fundi wa magari, masuala ya wiring.
Na familia yako, umeoa, ukoje?
Hapana, mimi sikuwa, ni bachelor tu.
Bado sana.
Ya, mimi bado niko sana, ni kwamba nimejipanga kwamba siwezi nikaoa bila kufanikisha zoezi langu ambalo ndoto yangu ya tokea awali ya mwanzoni kabisa.
Kuna fundi yote mkubwa au mtu uliwahi kuona anatengeneza ndege ulimtamani na ukafanya hichi kitu?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu kipaji changu mwenyewe ni special, na maana niko automatic. Tokea niko mdogo nilikuwa natengeneza ndogo na hizi ndogo ya kurusha na remote, nikasema kwamba eneo haina shida, ngoja kwa hivi sasa nimekuwa ni at least nitengeze ndege ambayo kubwa yenye uwezo kukaa mto.
Ndege inawaka, inafanyaje?
Hii ilivyokuwa kwa sasa hapa ni kwamba haiwaki, haina mashine.
Ni mashine gani inahitajika na inauzwaje ili uipate kwa ajili ya kuanza kuirusha?
Mashine ambayo nilikuwa nahitaji mimi ni kwamba ya pikipiki yale makubwa ya Kijapani ya pistoni 4 na yenye jeta ya CCF 1 yenye propela. Ni sawa sana tani 5 kwa mahesabu ambayo niliyopiga.
Unajua sheria za kurusha ndege?
Sheria sizifahamu. Endapo kwamba nikishafanikisha malengo yangu ndipo nitakapoanza kufanya mchakato ya ufuatiliaji wa sheria.
Hapa niko na kijana Deogratias Lucas Charles, kijana ambaye ametengeneza ndege. Kijana huyu elimu yake ni darasa la 7, lakini ameweza kukaa akabuni akatengeneza ndege hii. Anachoomba ni sapoti ili kutimiza ndoto yake ya kuwa fundi wa kipekee na fundi mkubwa sana duniani. Tumaini Msowoya, MCL Digital, Kibiti.